Mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaye Official Lynn na kubwa zaidi leo amezindua project yake mpya Hola Hola. Kama unavyomjua alikuwa anafanya issue zake nyingine za urembo na nini, lakini rasmi sasa kwenye mziki wa Bongo Flava. Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Labda tu tuzungumzie tu kwanza uamuzi uliochukua kuingia kwenye mziki. Ilikuwa ni uamuzi mgumu, nani alikushauri na ilikuwaje?
Haukuwa uamuzi mgumu kwa sababu mimi napenda mziki muda mrefu kutoka mdogo. Kwa hiyo napenda kufanya kitu ambacho ninakipenda mimi. Yes.
Nani alikwambia unajua kuimba?
Watu walionizunguka kwa sababu nyumbani nikikaa nimefanya hivi, nimeimba hivi. So yeah, watu ambao wananizunguka kwa sababu ndio wananijua mimi sana, wananijua.
Umehang na mastaa mbalimbali sana hapa Bongo na umewahi kuwa video vixen kama sikosei. Kuna yeyote ambao alikwambia una kitu fulani ndani yako?
Yes. Oh, no, no, no. Nilivyoanza kuimba, nilivyoanza kuingia tayari kwenye mziki. Yes. Wapo waliniambia hii utakuja kuwa mkubwa sana. Yeah.
Kama nani? Kama appreciation, kuonyesha kwamba umerespect ile chombo.
Kama ni muda kidogo lakini
Yeah, nani? Tueleze.
ya kama Harmonize alisha kuniambia lini utakuja kuwa mkubwa sana.
Okay. Mlikuwa kwenye maongezi ya kawaida ama ile?
Yeah. Eh.
Okay, na sasa hivi umefanyia kazi, safari imeanza. Okay, umeuchukia video vixen ndio maana umeingia kwenye mziki ama?
Hapana, sijauchukia. Mimi napenda mziki. Mimi napenda, kwa hiyo video vixen ni mziki ule. Kwa hiyo yani sijauchukia, ila tu ni kufanya kwanza unachokipenda na masuala ya ugali na nini. Kwa unajua mziki una hela eh? Kwa hiyo so ubaki tu kwenye video vixen, video vixen. Unajua kazi ya video vixen sio kazi endelevu. Inaweza, lakini unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii, warembo wengi wanaongezeka. Kwa yes.
Okay. Okay. Kuna trendi ya ukiwa video vixen baadaye unakuja kuwa msanii. Tumeona kwa Gigy na wasanii wengi wengi, kuna Ludi.
Mimi nahisi ni kwa ajili tu ya kujitafutia ugali tu na hela nyingi. Sio kwamba video vixen sio kazi, ni kazi lakini ni kujipushi uzidi.
Endelea, badilisha beti, endelea. Tunaendelea sauti na rekodi.
Yeah, ndio hivyo.
Okay. Na si kwamba labda ni mnaona kule hakulipi zaidi ndio maana mnakimbilia huko.
Yeah, of course, yani hata kama ukifanya kazi, unafanya kazi unalipwa hela hii, huku imezidi unahama. Unajua eh? Kwa kazi na kitu unachokipenda ukiona kinalipa, okay, you do it.
Na kelele vipi sasa? Kuonekana kwamba labda kule mmekimbia njaa fulani huko.
Hapana, mimi nahisi hamna, kwa sababu kitu nimeamua kufanya hizo kelele, yani sijaanza watu kuongea leo. Kwa hiyo naona kawaida. So mimi na focus na muziki wangu.
Okay. Kabla ya kuingia huko, kwa sababu ulitokea kwenye video vixen na ukaingia kwenye mziki moja kwa moja, uliwahi kuona watu kama kuna Gigy ambao walipitia njia kama hizo?
Nishawahi kuwa?
Kuwaona, kuzungumza nao na nini?
Hapana. Kuzungumza kuhusu muziki hapana kwa kweli.
Gigy sio mshikaji wako kabisa?
Yeah.
Na unafuatilia mziki wake?
Yeah, mimi nafikiria miziki ya watu wote, wasichana wenzangu pia, kwa sababu mimi ndo naanza. Na nafuatilia miziki yao karibia wote.
Okay. Ukisema umshukuru mtu wako wa kwanza ambao alikutoa kule chini kabisa, alikupa idea ya kwanza kuingia kwenye video vixen, ni nani ambao unaweza kumkumbuka?
Hakuna mtu ambaye amenipa idea, lakini nilitafuta na Rayvanny. Yeah, tukafanya. Imetokea tu, okay, nakuomba tuje tukutane na nini na nini, tuongee, tukaongea, tukafanya video.
Haikuwa ngumu wazazi na nini?
Hapana.
Okay. So, pia wewe ni mwanafamilia pia wa, nikizungumzia wa upande wa Rayvanny ambaye kidogo sasa hivi alikuwa kwenye migogoro na Faima. Kuna part yote umeplay kuhakikisha wanakuwa sawa?
Mimi na imani watakuwa tu sawa bwana, wale wazazi najua wanapendana. Mimi najua wanapendana sana, kwa watakuwa tu sawa. Yaani yeah, na imani hiyo.
Okay. So sasa hivi una management mpya ama ikoje?
Yes.
Inaitwaje na mmejipangaje?
Na management inaitwa BMM na mtajua more tarehe 28. Yeah.
Kuna kitu kinakuja?
Yes. Kama tulivyofanya press.
Okay. Labda kwa nini unahisi sasa hivi ni wakati sahihi kwako kwenye muziki?
No, wakati umefika, yani unajua kila kitu kina wakati wake. Yes.
Okay. By the way, kabla ya hili ama video vixen unasema ulikuwa ulipi vile na ulikuwa unafanya kwa sababu ni unapenda muziki na unafanya. Maisha yako yalikuwa ni Yani unadamshi, maisha yanapendeza na nini nje.
Yeah, kama nilivyosema ni kwamba nilikuwa na vitu vyangu navifanya. Kwa hiyo hata sikutetereka. Yes.
Okay. Kuna kasumba ambayo ipo sasa hivi, labda warembo ambao mko kwenye Bongo Flava, labda mnaonekana kwamba labda nje ya mziki labda mnadanga, mnatafuta wanaume mpate hela. Hilo kwako likoje?
Sio kweli kabisa. Hatujui tu maskini ya Mungu sisi tunavyopambana. Unajua sio kila kitu ukionyeshe kwamba okay jamani sikilizeni nimetoa mzigo huku ninaanza kuuza. Unajua eh? Kwa watu wanapenda kusema watu ambao hawajui. Watu wache tu kwa kweli. Kwa sababu wengine tuna biashara zetu, tuna mambo yetu tunafanya ambayo tunaweza tukalipa nyumba, tunaweza tukafanya vitu vyetu, mafuta ya gari na nini. Yes, kwa hiyo sio kweli hivyo vitu wanavyosema kabisa.
Mtu anayefikiria kwa Official Lynn kwa kwenye engo kama hiyo unamwambiaje?
Mimi huo muda wa kwanza kusema hivyo tu angefanya shughuli zake nyingine ambazo angejue kesho anaamkaje na nini na nini. Yes, angeconcentrate na vitu vyake kwa sababu huwezi kumsema mtu ambaye humjui, unajua kaka. Mimi siwezi kukusema yeye, I don't know you. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay.
Kawaida lakini
Yeah, hayakosekani.
kabisa. Tena ukiwa unajulikana, hey, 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 yani tegemea vingi.
Okay, basi una enjoy maisha ustaa hivyo hapa?
Yes, na enjoy.
Sana. Kwa siku ukiamka sio star inakuwaje sasa?
Kawaida kwa sababu hata pia nilikuwa na enjoy beer star. Kwa hiyo sasa hivi kwa vile napenda. Unajua mimi toka mdogo, mdogo kabisa shule. Shuleni kwetu mimi, naweza nikasema primary. Nilikuwa ukimuuliza mtoto wa darasa la kwanza, Irene anakupeka hadi kwenye dawati langu.
Eh.
Yaani hadi kwa anakuwa anakaa hapa anakuweka.
Nyota iling'aa toka mwanzo.
Yes, tena sekondari ndo kabisa, yani kila hadi mwalimu mpya akija leo anaingia darasani anasema Irene ndo nani?
Ni kwa ajili ya urembo wako ama?
Sijui, ilikuwa tu hivyo.
Nyota hiyo.
So hiyo kawaida, nilikuwa najua kama nitakuwa kama hivyo na zaidi ya
Kwa wanaume wanakusumbua sana pale.
kawaida. Mi ni mrembo. Yeah.
Una handle vipi hiyo pressure?
Na nimezoea kwa sababu ni vitu sasa nishavizoea vya kawaida. Yeah.
Lakini ngumu ama it's hard or
Kwangu sio hard kwa sababu nishazoea. Unajua kitu kishazoea unachukua.
kuna wakati umeshaingia kwenye mahusiano tu kwa sababu tu yani sio kuna mtu unampenda lakini pressure.
Hapana, mimi sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye simpendi. Kwa kweli siwezi.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante.
Okay.